Champions League, ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa mara nyingine tena imerudi, na leo nipo na mchambuzi mmoja hapa kali sana miongoni mwa wachambuzi bora kwenye tasnia ya masuala ya soka hapa nyumbani kwetu Tanzania, na yeye anakwenda leo kutuelezea kwamba hizi game zinakwenda kuwaje kuwaje. Kama unavyojua pana vibarua vikubwa pale Real Madrid dhidi ya Atletico, lakini pia Bayern dhidi ya Bayer Leverkusen, vijana wa Dortmund wao watakuwa na kibarua dhidi ya Lille, bila kusahau vijana wa Arsenal tayari wameshapiga mtu 7-1 na vijana wa PSV, bila kusahau game zipo za kutosha, Inter dhidi ya Feyenoord Mone. Kwa mambo ni magumu sana, lakini tunakwenda kuanza na game ya mwanzo mpaka mwisho na mambo yote yanakwenda kujulikana vizuri sana kwamba nani anakwenda kuwa nani na nani ana possibility kubwa zaidi ya kupita. Kwa hiyo nipo na mchambuzi makini kabisa hapa Tony, yeye anakwenda kutuambia vizuri kwamba mambo yanakuwaje. Bwana Tony, harakati zinaendaje ndugu yangu? Kama kawaida kabisa. Sasa wewe ni mchambuzi wa soka na kwanza nakukubali. Hicho kwanza nakukubali, alafu inabidi tusaidie Watanzania. Unajua watu wengi hawafahamu hivi mfumo unaendaje. Sasa yani hizi games zilivyokuwa ngumu, mfano Atletico pale kashapigwa 2-1. Tunaanza na hii game ya Atletico dhidi ya Real Madrid. Game inaonekana kuwa ngumu sana kwa sababu tayari Atletico anaingia 2-1 kashafungwa. Sasa wewe kama mchambuzi, mtu wa soka, hiyo game ukiangalia wanavyokutana game zao tatu za mwisho zilisha sare, lakini juzi Atletico akaadhibiwa. Wewe unaonaje nature ya matukio yatakavyokuwa, lakini aina ya mtoano ilivyo? Wewe unaonaje hii game inakwenda kuwaje kuwaje?
Yes, kwanza kabisa tulikuwa na sintofahamu hiyo hiyo kuelekea kwenye mchezo wenyewe, kwa sababu ukitazama kwenye dabi kwa tatu za mwisho Madrid derbies zilimalizika kwa sare, lakini inapokuja swala la Champions League tunajua Real Madrid kama vile wanakuwa kwenye sura ya tofauti na first leg pale kwenye dimba la Santiago Bernabeu Real Madrid ameondoka na ushindi japo kwa margin ndogo 2-1, bado haijaisha. Kwa hiyo tunangoja tuone kwenye second leg pale kwenye dimba la Wanda Metropolitano nini kitatokea, lakini kwa mtazamo wangu nadhani ukitazama mchezo wa kwanza asilimia kubwa na mara nyingi ambapo huwa wanacheza Atletico Madrid chini ya kocha wao Diego Simeone ama El Cholo kama wanavyowengi wanapenda kumwita, ni tunasema defensive football, soka la kujilinda kwa idadi kubwa wachezaji, lakini kwa tunasema ile solidity ujumla kwenye timu, compactness ya hali ya juu. Wakati huo huo wao wakiwini mpira tunasema ni direct attacking football, kwa maana ya kwamba wanashambulia kwa kasi, lakini kwa pasi chache chache sana. Kwa hiyo wakiwa na utofauti tayari wa kupoteza, kwa maana kwamba tayari wako nyuma kwenye aggregate obvious, na naweza kutegemea na mabadiliko kidogo kwenye approach yao kuelekea kwenye mchezo unaofuatia, sababu mchezo uliobakia ni kama finali. Maana yake kwanza watahitaji kurudi mchezoni as soon as possible, kwa maana kwamba kupata wao uongozi kwenye mchezo ili kwenye aggregate wawe kwenye equal scoreboard, kwa maana kwamba kama unahitaji kufunga goli la mapema obvious, namna ambavyo unabidi ucheze kwa kushambulia zaidi, kufika kwenye eneo la mwisho la mpinzani mara nyingi zaidi. Na hivyo maana yake moja kwa moja sasa sitegemei kuona ile tunasema 4-4-2 ya Atletico Madrid kwenye kuzuia, kucheza zaidi nyuma ya mpira. Obvious nategemea kuona wakihitaji zaidi ball kwenye mpira, wakihitaji zaidi kufika, kuongeza nafasi, kufika kwenye maeneo ya mwisho la Madrid, kitu ambacho sasa moja kwa moja kinaenda kutupa tunaita ile toe to toe game au end to end match, kwa sababu Real Madrid pia kwa kujua dhima yao au uhitaji wao kufanya vizuri zaidi kwa Champions League, pia hawatukubali kuichukua kuingia kwenye game ichukua taswira ya wao kuitia kama timu ya pili. Obvious tunajua wanachezaji wenye qualities katikati ya uwanja, Federico Valverde, Luka Modric, Jude Bellingham ambaye obvious atakuwepo kwenye mchezo pia, lakini pia unajua bila kusahau quality za wachezaji wengine kina Tchouameni, Camavinga, obvious wana uwezo wa kuwini mipira mingi ya kutosha kutoka kwenye mashambulizi ya Atletico Madrid, na anasema kufanya ile transition, offensive transition, turning defense to offense, kufanya zile turnovers sasa, ambapo moja kwa moja kama unaitupa ile mpira mbele kwenye ile front offense and hamili kwenye ile strike defense yao, ule utatu wao watu watatu, ile forward line yao ya watu watatu, kwa maana Kylian Mbappe, Vinicius Junior na Rodrygo. Kwanza ni utatu ambao unakupa kasi moja kwa moja, lakini pia individual brilliance, quality ya mchezaji mmoja mmoja kwenye kufanya mambo yatokee, kumaneuver, kufanya tackles, uwezo wao ye individual skills. Unaona Vinicius Junior kutoka kwenye left flank anaweza kufanya vitu gani, kuwa take on wachezaji wawili mpaka watatu, ni vitu ambavyo kwake si the supplies. Lakini pia Kylian Mbappe pace ambayo yuko nayo kutoka kwenye mipira ambayo anakuwa na wini katikati, obvious tegemea kuona mchezo ambao Madrid watakuwa wanafika sana kwenye nusu ya Atletico, lakini pia Atletico kutokana na ile effect ya scoreboard, ile effect ya kwenye aggregate ambao kwa sababu tayari wako nyuma, obvious nao watajaribu kufika mara nyingi zaidi. Kwa hiyo Taswira kabisa naweza kusema ni mchezo ambao utakuwa end to end na nategemea kuona GG nyingine kwenye mchezo.
Ah, kwa hiyo moja kwa moja tuna guarantee kwamba GG Zote zinakwenda score kama tulivyoshuhudia kwenye ligi ya kwanza.
Obvious. Obvious.
Haya, sawa. Hiyo ni game ya Real Madrid dhidi ya Atletico second leg. Sasa tunakwenda kwenye game nyingine. Hii ni tough game. Vijana wa Arsenal dhidi ya PSV tayari ni 7-1. Arsenal yupo mbele na PSV kama tumaini linakuwa kama huwezi kuwapatia guarantee kubwa kwamba wanaweza wakafanya chochote kitu, lakini wewe ukitazama hii game, Arsenal mifumo yao 4-3-3 ambayo imetulia sana, lakini pia PSV kwenye nature matukio ambayo yapo 7-1, wewe game unaionaje?
Game kwa ukitazama kwa haraka haraka unaweza kusema asilimia 90 game ishaisha, kwa sababu 7-1 tayari kwenye mechi ya kwanza, margin ni goli 6, then unacheza na Arsenal ambao wako nyumbani kwa dimba la Fly Emirates, kurudisha deficit ya goli 6 katika dimba la Fly Emirates moja kwa moja, kwanza ujue itakuwa ni rekodi ambayo PSV inakujitengenezea, kitu ambacho sioni urahisi wake kwenye kutokea. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa zaidi inawezekana PSV wakashinda huo mchezo, inawezekana itaisha sare, lakini sioni chance ya yao qualify tena, kwa sababu tayari wako nyuma kwa margin kubwa sana ya mabao, na kwa nilivyotazama mchezo wa kwanza walivyocheza, unaona waliruhusu makosa mengi sana kwenye timu yao, kitu ambacho kilirahisisha zaidi kwa Arsenal kufunga mabao mengi. Spaces za kutosha kutoka mtu na mtu, lakini pia between the lines, lakini pia unaona namna ambavyo walikuwa very sloppy, yani walishindwa kuendana na pressure ambayo Arsenal walikuwa wanaweka. Ile press ya Arsenal ilikuwa inawawia vigumu sana PSV kutoka, kwa sababu unaona baadhi ya magoli, nadhani goli la tano kama sio la sita lilitokana na forced errors tunaita, baada ya Arsenal kuweka pressure kwenye eneo la juu with high intensity, wakawalazimisha PSV kukosea wenyewe. Wa center backs, I mean, wana wachezaji watatu kwenye eneo moja, zone of play, dhidi ya wachezaji wawili wa Arsenal, lakini kwenye haya mazingira wanashindwa kutoka na mpira katika namna ambayo iko safe zaidi ku progress shambulizi, wanapoteza mpira katika maeneo hayo ambayo ni karibu kabisa na goli lao, Arsenal wanafunga bao. Kwa hiyo mistakes lakini errors ambazo walikuwa wana afford siku ile moja kwa moja zinirahisisha kazi kwa Arsenal, na sitegemei kuona labda anapiga katika namna tofauti, sababu obviously kuna namna Arsenal watajaribu kucheza kwa kurelax zaidi, kutojaribu kutumia energy zaidi kukimbia sana, kwa sababu kwao ni mchezo ambao asilimia 90 ushaisha. Kwa hiyo wanachojaribu kufanya ni kupuza energy zaidi kuelekea kwenye mchezo mwingine ya Premier League ambao tunajua next game yao ni dhidi ya Chelsea. Obvious wanahitaji kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo huo kwa ajili ya kuendelea kuweka zile mbio za ubingwa hai dhidi kati yao dhidi ya Liverpool.
Ndio sasa yes, kwa hiyo maana yake moja kwa moja guarantee ya hiyo game tunaipeleka wapi? PSV anaweza kapata goli, the same pia kwa vijana wa Arsenal, ushindi kwa nani hapo? Possibility haraka haraka kwa vijana.
Yes, nadhani PSV anaweza kufunga bao kwa sababu unaona sio timu ambayo pia ina safu ya ushambuliaji ya kubeza. Wana wachezaji wazuri wenye uzoefu moja kwa moja wanatazama the likes of Luuk de Jong, the likes of Ivan Perisic, the experience of experience. Wamecheza ligi tofauti tofauti, timu tofauti tofauti kwa mafanikio makubwa. Luuk de Jong, Sevilla, FC Barcelona, Perisic pia Kobusa, Tottenham, Inter Milan. Yes. Kwa hiyo experience ambayo wako nayo nadhani kuna namna naweza kule kufanya mambo yatokee, lakini pia wanacheza na Arsenal ambayo obvious itakuwa very relaxed, namna ambavyo watakuwa wanazuia sio katika ile intensity tena. Nategemea kuona hata mabadiliko kwenye ile starting lineup yao. Kuna namna naweza pia kufanya rotation, kwa sababu ni mchezo ambao kwao utakuwa wa kukamilisha ratiba tu kwamba tucheze whatever, hata tukifungwa 2-1 bado nimefuzu. Kwa hiyo kikubwa ni kutoruhusu idadi kubwa ya magoli ambacho Arsenal, hata kama unasema labda ana Saliba anakuwa bench, Gabriel anakuwa bench, anaanza labda Calafiori kwenye center back position au mchezaji kama Ben White ambaye yuko nje kwa muda mrefu, unampa game time ya kutosha hapa kuregain ile fitness yake, bado itakuwa ni chaguo zuri na wanaweza kuwa withhold PSV kwa muda mwingi wa mchezo. Kwa hiyo yes, chance PSV kufunga bao wanayo, lakini sio katika namna ambayo itakuwa magoli mengi sana. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye prediction hapo naweza kusema away team over 0.5 moja kwa moja, by obvious pia ni kwa possibility inaweza ikawa na odds nzuri tu za kwenda nayo.
Okay, kwa hiyo Arsenal dhidi ya PSV, vijana wa PSV possibility kubwa ni ya kupata goli. Hai. Hiyo game ya Arsenal dhidi ya vijana wa PSV tayari ni 7-1 na second leg ipo mikononi mwetu. Sasa twende kwenye game nyingine. Vijana wa Dortmund bwana, game ilisha sare bao 1-1 pale Signal Iduna Park. Vijana wakapambana sana, lakini mambo yakawa magumu. Lille wanaonekana ni wa moto, wanaonekana sio wa kubeza na tulishuhudia game yao dhidi ya Real Madrid, lakini pia dhidi ya Atletico walitoa adhabu. Sasa vipi game ya leo unaonaje? Wanakwenda kufanya nini au Mifumo ya makocha, namna timu zinavyoenda, possibility ya nani anaweza akafuzu hapo kati ya Dortmund na vijana wa Lille.
Yes, Dortmund akiwa kwenye dimba lake la Signal Iduna Park ameruhusu sare, kitu ambacho ni advantage kwa Lille, miamba ya Ufaransa na Spario na kwa wao nyumbani. Kwa hiyo tunasema sasa wanarudi wao kwenye ile home advantage ambayo Dortmund alikuwa nayo kwenye first leg. Kitu ambacho nakitazamia zaidi Lille ambayo inaongozwa na msomaji wao kinara Jonathan David kwenye namba 9 akizungukwa na mafundi tofauti tofauti akina Zegopa na wengine. Nadhani kwa unavyotazama mchezo wana chance kubwa ya kufanya vizuri, wana chance kubwa ya kuqualify, lakini kutokana na experience ya Dortmund ambayo wako nayo, tunakumbuka last season walicheza finali wao na Real Madrid wakitoa miamba tofauti tofauti wakiwemo Paris Saint-Germain. Kwa hiyo in terms of experience inaweza kuwapa chance, yani unaona bado Dortmund wana chance ya kufanya mambo yatokee, lakini ukirudi kwenye current form Lille wana chance kubwa ya, yani current form yao inawabeba, wamefanya vizuri kwenye ligi 1, lakini pia ukitazama form ya Dortmund kwenye ligi yao sio rafiki. Si mchezo uliopita kwenye ligi hapa hii ametoka mfungwa 1-0 na Augsburg kama sikosei,
Yes, Augsburg bao mechi isha 1-0.
1-0. Kwa hiyo kizingatia form za karibuni bado kwangu nadhani Lille wana nafasi kubwa sana qualify, na moja kwa moja kwa wazee wa mikeka nadhani ni double chance wa nyumbani, Lille double chance.
Okay, sawa. Hiyo ni game ya Lille dhidi ya vijana wa Dortmund. Lille tunaondoka naye kwa double chance. Game nyingine, vijana wangu, mimi napenda kuwaita Liverpool japo sio sahihi sana. Liverpool wao watakuwa nyumbani pale Anfield wakimkaribisha PSG, I mean Paris Saint-Germain ambao tayari wamesharuhusu kufungwa nyumbani bao 1-0. Leo tayari waadhibu, walishikilia bomba sana. Sasa hii game unaenda kuitazama vipi? Ni miongoni mwa game pia ambayo watu wengi ipo midomoni mwao. Wewe kama mchambuzi mzuri unaweza kuisemaje hii game ya PSG dhidi ya Liverpool pale Anfield?
Bana, hii ni moja kati ya game ambayo mimi naitem kama do or die. Do or die hasa kwa upande wa Paris Saint-Germain ambao unaona mchezo wa kwanza nikitoa scoreboard ambao walifungwa 1-0, sehemu zingine zote za mchezo ile mechi walishinda wao. Umiliki mashambulizi, attempts on target, walipiga on target 10 dhidi on target ambazo hazifika hata hazizidi tatu za Liverpool, ilikuwa moja hapa. Yes, walidominate the whole game katikati ya uwanja viungo wao, na mimi nadhani nilisema tangu kabla ya mchezo, sioni kiungo cha Liverpool kikienda kubattle dhidi ya Paris Saint-Germain kwenye kumiliki mpira, kwenye kupishana. Kitu ambacho nilitazamia kingeweza kuwa friendly zaidi kwa Liverpool kubaki mchezoni ni kucheza nyuma ya mpira zaidi, kitu ambacho kienda kutokea kwenye mchezo, na umeona ikawasaidia Liverpool kubaki mchezoni kwa muda mrefu zaidi. Na mwisho siku tunajua kama unamruhusu mpinzani abaki mchezoni zaidi kwa muda mrefu zaidi, maana yake ni nini? Unatengeneza mazingira ya wewe kuondoka na ushindi kwenye mchezo huo. Maana yake one moment of error, moment moja tu ya wewe kukosea, mpinzani anapata nafasi kubwa ya kukuadhibu, na kama mpo kwenye iko scoreboard au unaongoza 1-0, maana yake unapoteza uongozi au unamwacha, unamruhusu mpinzani kuwa kwenye uongozi yeye, licha kwamba wewe ulimiliki asilimia kubwa ya mchezo. Ndicho ambacho kilitokea siku ile. Na ukitazama baada ya mchezo Luis Enrique alizungumza akasema kwamba sometimes football ni mchezo ambao una matokeo ya kikatili sana, of which ni kweli, na wao wamejipanga kwamba wanakuja kutafuta ushindi pale pale Anfield kama ambavyo Liverpool waliweza kupata ushindi kwenye dimba la Parc des Princes. Kwa hiyo nategemea kuona game nyingine ambayo timu zote zitataka mchezo, hasa kwa PSG, kwa sababu katika misimu ya karibuni ambayo PSG wamekuwa wapo serious, wana ubora kwelikweli kwenye squad yao. Huu ni msimu mmoja wapo namna ambavyo wanacheza, natazama kwenye ligi yao wins ambazo wanapaka mfululizo magoli mengi, lakini tazama tu individual players. Kirejea mechi ya Man City ambao wanampiga goli 4, ni wachezaji wengi sana walikuwa game nzuri kwenye kwa level za juu. Fabian Ruiz katikati ya uwanja, bwana mdogo Joao Neves, lakini pia Vitinha, engine ya kiungo cha Paris Saint-Germain. Then unaangalia safu ya washambuliaji, Ousmane Dembele wameongeza picha Kvaratskhelia ambao unajua uwezo wake wa kufanya tackles pembezoni mwa uwanja, kufanya mkimbia bukati ndani, kufanya ile combination play na namba 9 Mo Baghdadi au Daoud kwenye flank nyingine anakuwepo bwana mdogo Barcola ambao tunajua ile uwezo wake wa kuexplode with space, uwezo wake wa 1v1 take on defender wake uwezo mkubwa. Kwa hiyo Liverpool bado wasifikiri kwamba mechi imeipata. Najua Arne Slot pia amejiandaa kwa hilo, kwa maana kwamba anajua ni competitor namna gani la kukutana naye na anajua uzito wa game utakuwa kiwango gani. Obvious kile ambacho nategemea, bado nategemea pia kuona PSG wakiwa kwenye umiliki kwa asilimia kubwa ya mchezo hata hapo kwenye dimba la City, kwa sababu bado sioni Liverpool wakibattle na katikati ya uwanja dhidi ya viungo wa Paris Saint-Germain. Kwa hiyo kwangu mimi tu Nategemea kuona mechi ambayo PSG kuwa na umiliki kwa asilimia kubwa mchezo, inachokwenda kudecide ni nini? Matumizi ya moment, kwa sababu yes, unaweza kuwa na umiliki, maana yake kuwa na umiliki unajitengenezea mazingira ya kuwa na moment nyingi rafiki, moment nyingi za kuwa kwenye situation za kufunga mabao. Kwa hiyo kinachokuja kuleta tofauti ni unatumia vipi moments zako, sababu hapo hapo wakati unapata moments nyingi, kumbuka kwamba mpinzani pia atapata moments zake. Kwa hiyo nakuja what makes the difference ni kwamba flex sasa ya kutumia moment. Kwa kwanza tuliona PSG alipata moment nyingi nzuri, alishindwa kutumia, alishindwa kufunga mabao. Liverpool katika moment chache, moment moja akaweka mpira wa goal. Kwa hiyo hata kwenye hii second leg ambayo itakuwa Anfield bado tunasema in front of the Kop, eneo ambao ni kama ngome kwa Liverpool over the years ni bua bila Anfield kwa ngumu kuliko naomba na matokeo. Kwa hiyo taswira ya mechi nadhani bado naenda kuona end game, na kama mchezo uliopita tulishindwa kupata GG, nadhani mechi ya pili nategemea kwa asilimia kubwa sana kuona GG pia.
Okay, sawa. Mechi ya pili pia GG huenda ikatokea, tayari ni 1-0. PSG yuko nyuma na saizi atakuwa ugenini pale Anfield katika jiji la Liverpool kule nchini Uingereza. Haya, game nyingine baada ya hiyo sasa vijana wa Inter Milan wao wameshapata ushindi ugenini mabao 2-0. Vijana wa Feyenoord hali imekuwa si hali, na pengine sasa tulikuwa tunazungumza mambo ni magumu. Pale San Siro inakwenda kuwaje kuwaje? Vijana wamejipangaje? Inzaghi, mambo yanakwenda kuwaje kuwaje? Ndugu mchambuzi, hebu tupe habari. Yes.
Feyenoord wanafanya trip nyingine kwenda katika jiji la Milan. Walicheza kwenye hatua iliyopita dhidi ya AC Milan. Tunajua AC Milan na Inter wanatumia uwanja mmoja, lakini unakuwa unabadilika majina. Akitumia AC Milan unaitwa San Siro na alienda pale akapata sare kwa mchezo ambao AC Milan amehitaji ushindi, lakini kutokana na red card ikawaleta ule upungufu wa wachezaji kutoka kwenye uongozi pia House kafanikiwa ku equalize na mchezo kuisha sare wa kufuzu kwa aggregate, lakini this time around tayari kwenye mchezo wa kwanza ambao walikuwa nyumbani wako na tunasema wako nyuma kwa tofauti ya goli 2-0. Then wanaenda sasa hivi kwenye dimba la Giuseppe Meazza, same stadium, lakini ni ila tofauti ya Dondemia International Milan. Kwa hiyo kitu ambacho nakitazamia na zaidi nafasi kwa Feyenoord ni ndogo sana, kwa sababu kwanza unaona ni timu ambayo ina majeraha mengi mengi kwenye timu yao. Lakini mchezaji wao muhimu ambaye sasa hivi amebakia baada ya kuondoka Santiago Gimenez ni Iago Falcao ambaye alifunga goli kwenye mchezo wa kwanza AC Milan kwa mchezo wa Baoni kwa ushindi wa goli 1-0. Nadhani bado atakuwepo na ndio ataongoza kwa jumla safu ya ushambuliaji ya Feyenoord, lakini chance yao ni ndogo kwa sababu wanakutana na timu ambayo inaweza kuwa ina balance nzuri sana ya ku execute mashambulizi na kurudi kufanya ile transition kurudi kwenye kuzuia. Kwenye mfumo wao on paper ni 352 352 ambayo wakati wao wanashambulia unaona movement za wing backs, Denzel Dumfries upande wa kulia, Federico Dimarco upande wa kushoto, wanapanda wanafanya zile cap movement kujiandaa pale ambapo inabidi, lakini pia forward wa wawili Lautaro Martinez, Marcus Thuram, lakini pia kumekuwa na matumizi sana ya Mediterranean kwenye kuja kwenye mashindano ya Champions League whoever, kama ni Martinez pamoja na Thuram, Martinez pamoja na Taremi, threat ya moja kwa moja combination wanaokupa hapa, mmoja ni keep kwa namba 9 kama ni Thuram kama ni Taremi, wakati Lautaro ana play role tunasema second striker au supporting striker, tengeneza ile link katikati hapa kuunganisha kiungo na safu ya ushambuliaji, akiwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya carries, kutembea na mpira kwa umbali mrefu, lakini pia kustrike from a distance. Clinicality yake anapokuwa kwenye maeneo ya kufunga ndio kwa ubora zaidi. For obvious, nategemea kuona moment nyingi za international vilabu ya transition kutoka kwenye kuzuia vizuri na back five ambao wing backs wanarudi kuungana na back three yao ile ya kina Asemi Bastoni pamoja na kama Benjamin Pavard game pale, then wao pembezoni mwa uwanja akiongeza kama 5 juu yao akupata msaada wa viungo watatu ambao mara nyingi amekuwa kucheza pale viungo Barella, Hakan Çalhanoğlu pamoja na Henrikh Mkhitaryan. Lakini pia nadhani hapa karibuni Çalhanoğlu alikuwa na shida ya majeraha
Lakini jana amerudi amefunga na goli pia.
Rudi asifunga na umekuwa pia na baka nzuri hapa katikati, bado mtu wana mtu kama Zielinski, wana mtu kama Frattesi, wana mtu kama Aslani ambao wote wanaweza kuwa utatu mwingine tofauti na utatu ambao umekuwa ukicheza mara kwa mara na bado wako bora zaidi, ile balance ya kushambulia na kuzuia. Wana wachezaji ambao wana super hizo. Hakan Çalhanoğlu deep line playmaker anakupa game nzuri kwenye kuzuia, lakini pia unapohitaji sasa kuwa mtu kufanya mashambulizi kuanzia nyuma, pasi game yake vile composure akiwa na mpira mguuni perfect, lakini namtazama Barella ambaye ni kama unaweza kusema ni bulldog wao, namna ambavyo ana mapath kufanya zile up and downs movement na throughout the 90 minutes bila kuonyesha body language ya namna yote ya kuonyesha dalili za kuchoka, anafanya katika ubora mkubwa. Then una mijitu kama Mkhitaryan ambaye moja kwa moja unategemea zile carries zake akiwa na mpira mguuni, lakini namna ambavyo ana act kama advanced playmaker timu inapokuwa kwenye zone ya mwisho ya mpinzani, inspiration zake, vision ambayo yuko nayo na accuracy ya kupasia kwenye maeneo, lakini pia striking from distance, namna amekuwa na uwezo huo. Kwa hiyo kiujumla nategemea kuiona Inter Milan ambayo itakuwa ina series ya kuzuia, lakini pia kushambulia kwa transition. Kwa sababu gani? Lengo la kwanza kulinda kitu ambacho uongozi ambao tayari wako nao, lakini pia lengo la pili ni kujaribu sasa kufunga magoli, kuongeza zaidi magoli, kuimarisha zaidi aggregate yao.
Kwa hiyo sasa guarantee yes,
Guarantee nini mchezo huo double chance International Milan, kwa maana kwamba hawezi kupoteza mchezo, sasa shindi tena au watu sana.
Okay, sawa. Vijana wa Feyenoord dhidi ya Inter, game itakwenda hivyo, double chance kwa upande wa Inter Milan. Lakini sasa pana game nyingine, big game hii pale pale katika dimba la Olympic Barcelona pale, vijana wa FCB wa Hansi Flick watakuwa nyumbani wakimkaribisha Benfica ambaye tayari kashapata adhabu bao 1-0, licha kwa mambo yalikuwa magumu sana, Barcelona akapata red card Cubarsi, lakini wakapata ushindi. Hii game unakwenda kuionaje ndugu mchambuzi?
Yes, game nyingine ambayo nadhani kwa upande wangu naitazamia, tunaitazamia kama mechi ambayo itakuwa na magoli mengi sana. Na itakuwa na magoli mengi sana kama tupo na mchezaji pungufu kwenye mchezo kama ambavyo ilikuwa kwenye mchezo wa kwanza. Nakumbuka mchezo ambao Barcelona alifungwa mchezo wa kwanza kabisa msimu wa Champions League dhidi ya Monaco. Alipata red card hivyo hivyo, lakini tofauti alipocheza mchezo ule na huu baada ya kupata red card, licha kuona red card kwenye mchezo wa Monaco, bado Barcelona aliendelea kucheza na high press, kitu ambacho ni risk ukiwa na idadi ndogo wachezaji, then ipo kwenye high press, mpinzani wako anapata space za kutosha kufanya zile running behind the defense. Ni swala tu la kucheza kwenye offside traps zile, kuwa na unaweza kusema ni techniques za kuact against zile traps ambazo nyie Barcelona au Barcelona huwa wanajaribu kuzitengeneza. Kama wanafanikiwa hako, tuliona bwana mdogo approach siku ile alikuwa na majibu sahihi, lakini mchezo wa Benfica baada ya kupata red card Barcelona, ndicho ambacho walichukulia kukizungumza sasa Hans Flick baada ya mchezo, anasema kwamba walijifunza, walifanya homework ya makosa yao, kwa maana kwamba kutoka kwenye tupo pungufu bado tumebaki na highlight, then kwa pungufu this time around tunarudi kucheza kwenye low block, kwa maana kwamba kupunguza spaces kutoka kwenye mstari wetu wa mwisho mpaka kwa GK, ili kutoruhusu mianya ya kutosha kwa mpinzani, space za kutosha za yeye kutufikia kwenye eneo letu la mwisho. Na Barcelona kuanzia pale wakafanikiwa kubaki mchezoni kwa muda mrefu kwa Wilford Benfica mashambulizi yao kama anakuja kwa moments zao, Rafinha anafunga bao kutoka kwenye mbali kidogo na goli liliko. Kwa hiyo kuelekea mchezo huu, kwa sababu wanakuwa na idadi sawa, lakini pia unaona energy wise Barcelona hawajacheza mchezo wao Osasuna hapa katikati kwenye ligi, sababu walikuwa na msiba, then wana energy ya kutosha, wanaingia katika morali ya juu zaidi. Obvious nategemea pia kuona mchezo kwa kutazama kama mchezo ambao utakuwa na mabao mengi. Kwa hiyo wazee wa majambi over 2.5 uhakika kabisa mchezo huo.
Over 2.5. Haya, Barcelona dhidi ya Benfica over 2.5 tayari Benfica ameshapata adhabu bao 1-0. Game yetu nyingine bwana ni game ya Aston Villa. Vijana wa Villa Park wao walishapata ushindi ugenini mabao 3-1 dhidi ya vijana wa Club Brugge. Sijajua hata shida ilikuwa nini kwa vijana wa Club Brugge, ni miongoni mwa timu ngumu, unajua Atalanta katoka kuondolewa. Sasa ndugu mchambuzi Tony, hii game unaitazamaje? Aston Villa atakuwa nyumbani, lakini Club Brugge sio wa kubeza, sababu ukitazama goli ya Aston Villa, goli la kwanza vijana wamejifunga, lakini goli lingine ikawa ni penalty, lakini bado vijana walionyesha performance nzuri sana, wakapata moments kama hivyo, lakini kuzitumia ikawa changamoto. Sasa wewe tuambie, hii game unaionaje? Yes.
Tazama mchezo wa kwanza kati ya Club Brugge pamoja na Aston Villa ulikuwa mchezo wa wazi sana, mchezo wa wazi sana. Kwa maana hakuna timu ambayo ilikubali kuzuia, ilikubali kuwa nyuma kwa asilimia kubwa mchezo. Kila timu ilitaka kufika kwenye eneo la mwisho la timu pinzani, maana kutengeneza nafasi za kufunga. Na tunasema anapokuja kwenye swala la mchezo wa wazi, timu ambayo inakuwa na wachezaji bora zaidi kwenye kushambulia au wenye ufanisi mkubwa, lakini pia wenye clinicality, ule vile ruthlessness mbele ya lango, hao wanakuwa na chance kubwa zaidi ya kufunga mabao mengi, kwa sababu kwenye nafasi nyingi wanazokuwa wanatengeneza wana probability ya convert nyingi zaidi. Lakini pia timu ambayo inakuwa na defense bora zaidi, imara zaidi kwenye kujilinda, obvious pia inatengeneza mazingira ya kuzuia hatari nyingi ambazo inakuwa inakutana nazo. Kwa hiyo kwenye hili nadhani kijaribu kutazama, yes, Club Brugge wana wachezaji kama Vanaken, Hans, team captain, lakini pia na baki wao Dupla, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, lakini tujaribu compare sasa idadi ya wachezaji wenye ubora kwa mchezaji mmoja mmoja walikuwepo Villa na waliokuwepo Club Brugge, bado natazama Villa wana advantage hiyo. Nazungumzia the likes of Marcus Rashford, the likes of Ollie Watkins, Morgan Rogers, Giblas na combination ya Biblas, combination ya wachezaji ambao wanaweza wanakupa kitu kizuri kwenye 1v1 ability ku take on sote au opponent wao, lakini pia goal scorers, manake unazungumzia Ollie Watkins, namna ambavyo ana convert chances zake, rate yake ya kuconvert ni kubwa.
Marco Asensio ameongeza uzoefu, ameongeza ubora, ufanisi kwenye eneo la mwisho katikati ya uwanja. Youri Tielemans unaona namna ambavyo amekuwa akibeba ile vertical progression ambayo unaiebri ndio staili yake ya uchezaji tangu amechukua Aston Villa na msimu huu amekuwa amefanya kwa ubora zaidi kumfungua mpinzani katikati ya uwanja na pasi za vertically za huyu Youri Tielemans kuelekea hapa kwa wachezaji ambao wanacheza ndani zaidi, kina Jacob Ramsey kama anakupo yao, kama ni Marcus Rashford au huyu Morgan Rogers ambaye mara nyingi ndio amekuwa kama mtu wa kwanza kupokea mipira moja kwa moja kutoka kwa Youri Tielemans katikati na kufanya progression kuanzia hapo. Kwa hiyo kwa ninavyotazama kwa tofauti kwa quality kwa wachezaji bado naiona advantage zaidi kwa Aston Villa, na kwenye huu mchezo nadhani ni double chance wao.
Aston Villa. Yes, kwa Aston Villa double chance. Haya, hiyo game ya Aston Villa dhidi ya Brugge. Lakini tupo na game ya mwisho hapa. Big big game. Miamba ya Ujerumani inakutana. Unajua game ya kwanza Bayern kashatoa adhabu mabao 3-0. Harry Kane akionyesha kiwango bora sana, lakini pia Joshua Kimmich alipiga sana kazi. Lakini sasa Bayer Leverkusen game ya weekend wamepata adhabu pia mabao 2-0 dhidi ya Werder Bremen. Mechi ambayo pengine walipumzisha wachezaji wao muhimu kwa sababu nikaona mtu kama Florian Wirtz hakuwepo, akina Grimaldo pia wameanzia nje. Kwa hiyo game ni kama wamejipanga sana kuhakikisha kwamba wanafanya ile comeback dhidi ya Bayern Munich. Sasa wewe unaionaje hii game? Comeback ipo au unaonaje matokeo yanakwenda kuwa aina gani kwa vijana wa Bayern?
Nikiangalia mechi zote, timu zote mbili hizo kwenye michezo ya weekend wote wamepoteza na wote wakuanzisha strong squad zao. Bayern Munich is the same. Watu kama Jamal Musiala, Harry Kane wote walitokea sub. Walitokea sub muda ambao tayari kwenye scoreboard ilikuwa 2-2, lakini tayari Bayern Munich akiwa na upungufu wa mchezaji mmoja ambaye alikuwa red card. Mchezo huo wakafungwa kwa 3-2, lakini same kwa Bayer Leverkusen ambao pia hakuanza na strong squad yao, lakini baadhi ya wachezaji walikuwepo pale kama Granit Xhaka alizopo kwenye kikosi, Palacios, lakini pia juu kabisa alikuwepo Patrick Schick ambaye tunajua ni mchezaji mwenye experience ya kutosha kwenye kufunga. Bado lakini wakapoteza ule mchezo. Nadhani concentration yao, focus yao yote ipo kwenye mchezo wa Champions League, kitu ambacho sasa kinaongeza pressure zaidi, kinaongeza zaidi ile ubora au ule uzuri wa mchezo wenyewe ni kutokana na wachezaji timu zote mbili kuonekana focus yao ipo kwenye mchezo. Lakini ukitazama kwa tofauti ya maji ambayo tayari ipo kwenye scoreboard 3-0, Bayern Munich iko mbele na uzoefu ambao alikuwa nao kwenye mashindano tunajua amechukua mara kadhaa 2020 bingwa anamfunga Paris Saint-Germain, lakini 2013 anachukua ubingwa, amecheza fainali kadhaa pia, kitu ambacho Leverkusen mara ya mwisho kucheza fainali ya Champions League, achana tu na kushinda, mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2002 fainali ya Man U na Real Madrid, yes, 2-1. Kwa hiyo uzoefu nadhani kwenye hili hata kwenye mchezo wa kwanza pia umeibeba Dortmund namna ya kuziendea hizi mechi, kwa sababu kutazama kabla ya mchezo wa Dortmund, I mean Bayern Munich hajashinda 3-0, michezo miwili nyuma yake yote ya kupata ushindi, walidraw 2-2, lakini nyuma yake pia alifungwa yeye Bayern Munich. Na kama Kompany amechukua Bayern Munich, huu ndio mchezo wake wa kwanza anaifunga Bayer Leverkusen utakuja kwenye Champions League. Amecheza nao michezo mitatu, katika hiyo mitatu alikuwa hajashika hata mchezo mmoja. Kwa hiyo you can see inapokuja swala la Champions League, uzoefu pia ukubwa wa timu kwenye haya mashindano, namna ambavyo ile wanapasive haya mashindano pia ni moja ya factors ambazo zinaleta utofauti kwenye mchezo wenyewe. Kwa hiyo still bado yes, inawezekana Leverkusen wakafuata matokeo chanya kwenye mchezo, lakini kutokana na margin kubwa then sioni kama wanaenda kupindua meza, na prediction moja kwa moja za kusema kwenye huu mchezo hakuna sare, yani double chance ya mshindi yoyote, either Bayern ashinde tena au Leverkusen ashinde, lakini still kama ni chaguo la qualify then Bayern ana qualify.
Okay, sawa, shukrani.